Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Mbeya na mwenyeji wetu, rafiki yangu Juma Zuberi Homera, Baba Askofu wa Dayosisi ya Konde, Askofu Mwakihaba, na Baba Askofu wa Dayosisi ya Kusini Njombe, Askofu Daktari Fihavango pamoja na mama wakuu wa majimbo, wachungaji, katibu tawala wa wilaya ya Mbeya, mwakilisha mkuu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe, ndugu yangu na wajina wangu Dani Kinyunyu, mwekezaji wetu wa Kinyunyu Energy, pamoja na mama na familia yote, wafanyabiashara wote ambao mmemsindikiza ndugu Kinyunyu katika shughuli hii muhimu ya kuzindua kituo hiki, kiongozwa na ndugu zangu wa Makambako Mix, kwaya pamoja na wananchi wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, mimi nimepewa jukumu dogo tu, jukumu la kusalimia na kukukaribisha, na jukumu hilo huwa halina maneno mengi, lakini kwa sababu majukumu yako kwenye mkoa wa Mbeya ndio majukumu yangu kwenye mkoa wa Songwe, na mimi ningeomba niseme mambo matatu. La kwanza, kushukuru kwa wewe kuridhia kukusindikiza kwenye hii shughuli ambayo ndugu yangu Dani alinialika kuja kumsindikiza na kushiriki naye. Lakini la pili ni kumpa hongera ndugu yangu Kinyunyu kwa uamuzi wa kufanya uwekezaji huu. Uwekezaji ni wa muhimu sana, una tija kubwa, na ndiyo matarajio ya mtu yoyote anayejua kesho yake. Kufanya kazi huku akiendelea kupanua wigo wa uwekezaji, ni kupongeze sana wewe pamoja na familia kwa uamuzi huu. Kwetu sisi uwekezaji huu ni fursa ya msingi sana ya ajira, lakini na kupanua wigo wa kodi kwa serikali. Na kwa hiyo sisi tunawajibika kuhakikisha tunakulinda, tunaulinda. Na ninasema hivyo kwa sababu kutoka hapa kwenda kwangu ni kama kilomita 3. Mheshimiwa Homera akikaba upande huu, mimi nitakaba upande wa pili. Na kwa hiyo wale jamaa ambao wanafikiri fikiri kufanya mambo wajipange sawa sawa. Tuko timamu, tutamlinda mwekezaji huu kwa namna yoyote ile ili afikie malengo anayokusudia. Lakini kwa wale mliopata ajira hapa, ni lazima mjue mnawajibika kuwa waaminifu. Ajira mnajua ni fursa muhimu ya kujenga msingi wa maisha ya kwenu. Msipokuwa na nidhamu, mkalinda miundombinu, mkafanya kazi kwa kujituma, lakini na kwa uadilifu, maana yake ajira hii haitakuwa na mwendelezo mrefu. Ni lazima muwajibike kufanya kazi kwa uadilifu, mjiepushe na vitendo vya udokozi na wizi ambavyo vitarudisha jitihada hii nyuma. Na sisi, mimi kwa sababu nimemsindikiza mheshimiwa mgeni rasmi, nitahakikisha na mimi namsaidia kweli kweli kwenye jukumu hilo kwa upande wangu. Na siku nyingine akinikaimisha, maana yake akiwa anaondoka lazima mimi ndio nikaimu. Mjue hapa patakuwa pako timamu kwenye kila eneo. Kwa hiyo msije mkajaribu kufanya fanya vitu ambavyo vitakuwa vinakwamisha jitihada ya uwekezaji. Mwisho, kwa sababu nimekaribishwa hapa kukukaribisha mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sitakiwi kuwa na maneno mengi.
Mimi ni mgeni, sio kaniambia sasa usije tena mkoani kwangu. Nitumie nafasi hii bosi kukukaribisha sana ili uweze kuzungumza na wananchi hao. Karibu Mheshimiwa RC.
Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko vizuri hapo? Baba Askofu Mwakihaba, lakini nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, ndugu yangu, rafiki yangu Daniel Chongolo. Lakini pia nitambue uwepo wa mwekezaji wetu ambaye ndugu yangu Dani Kinyunyu na familia yake. Hakika mimi nakupongeza sana. Lakini mimi nitazungumza kwa kifupi sana. Labda kwa nini mimi niko hapa? Niko hapa kwa sababu ya kufurahia uwekezaji ambao wanawekeza Watanzania. Lakini niko hapa, nilipigiwa simu siku moja. Simu aliyepiga, niseme nisiseme, ndugu yangu Albert Chalamila alipiga simu akasema, bana, kuna ndugu yangu anafungua kituo cha mafuta, naomba ukamfungulie. Wakati Chalamila aliniambia, nikamwambia Chalamila, jambo lako jambo langu, nitakwenda. Na kwa sababu Chalamila alishakuwa mkuu wa mkoa huu, anajua mazingira ya uwekezaji namna ambavyo wanavyohangaika. Akanisisitiza, bana, usikose kwenda. Akanipa namba ya huyu ndugu yangu bwana Dani Kinyunyu. Niko katika harakati za kupanga ratiba, ananipigia mwenzangu mwingine, niseme nisiseme, Daniel Chongolo. Akapiga akasema, bana, na mimi nitakuwepo hapo kwa sababu huyo jambo lake ni jambo letu, kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa sana kwa kusaidia jamii na kuweza kuwekeza katika jamii zetu. Kwa kweli tumpigie makofi mengi sana ndugu Chongolo pamoja na ndugu Chalamila. Na wote hawa majina yanaanza na CC. Chongolo, Chalamila. Hapo vipi? Sasa ndugu zangu, lazima tuhakikishe kwamba tunawalinda wawekezaji wetu. Na mwekezaji akishawekeza hapa, maana aweka pesa. Na sisi akitualika kuja kufungua, tutakiwa kujishauri mara mbili mbili. Ni kuwasha gari kwenda kufungua hicho kitega uchumi. Lakini swala lingine nimpongeze sana bwana Dani. Dani ni kijana anayejitafuta. Lakini katika kujitafuta ameona Mbeya kuna fursa ya kuwekeza. Na nikuhakikishie kama alivyosema ndugu yangu Chongolo kwamba tutakulinda, uhakikishe kwamba unawekeza leo, kesho na kesho kutwa. Na kituo kingine pia uwekeze ndani ya Mbeya na kingine ukawekeze kule Songwe ambapo aliko taasisi zingine za OSHA, taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kwenda kuhakikisha kwamba usalama kwa wawekezaji wetu unakuwa uko salama pamoja na kukusanya madudu ya serikali. Mfanyabiashara akieleza changamoto zake, tuwa kwanza kumsikiliza. Wakati mwingine biashara zina changamoto nyingi. Anaweza kawa leo ameanza kuwekeza hapa, biashara ikawa sio nzuri, anadaiwa kodi kubwa, na wakati biashara yenyewe bado ina changamoto. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa wenzangu wa TRA na taasisi zote za serikali, tuwalinde wafanyabiashara ili tuweze kukusanya kodi kwa uhalali zaidi na sio kwa kuwaumiza wafanyabiashara. Lakini kwa imani nilionayo katika mkoa wetu huu, TRA wako vizuri sana na wanafanya kazi yao vizuri sana. Wanamuita mfanyabiashara, wanazungumza naye, wanamuelewesha namna ambavyo amekosea na tunasonga nao mbele. Na ndio maana wafanyabiashara wa Mbeya wanafanya biashara zao vizuri sana. Hata ukimwangalia ndugu yangu Mgwasi pale, kajenga hoteli kubwa pale. Sasa hivi pale yupo pale anaendelea kupiga kazi kama kawaida. Lakini amejenga kipindi ambacho sisi tulikuwa tunampa support kubwa sana. Ameniita nikaja kuangalia hoteli yake, akasema sasa hapa, nikamwambia hapa sasa unaweza kuanza kuleta wageni. Na mimi nikaenda kuchungulia chungulia kidogo, nikaona mambo ni mazuri. Ila sikulala. Niseme kuna sikulala. Hata Mgosi mwenyewe shahidi, mimi sikulala kabisa. Sasa ndugu zangu, kulingana na hivyo, na niwapongeze sana wafanyabiashara wa Makambako. Kwa kweli mna umoja wa hali ya juu sana. Na jambo hili ndugu zangu ni msiachane. Wanasema wanaofanana wanaruka pamoja. Na nimeona wa Makambako, Njombe,
Mpaka Iringa wako hapa. Kwa kweli umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Bwana Dani, kwa kweli una kampani ya kutosha. Kwa kweli wamekuheshimisha wana Makambako. Wamekuja mpaka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama dume dume la mbegu, yuko hapa. Tumpigie makofi mengi sana mwenyekiti wetu wa chama. Lakini ndugu zangu, niwaambieni kitu kimoja. Mnaye mtu mzuri sana yuko kule Songwe, kaka yangu, ndugu yangu Daniel Chongolo. Kwa kweli ni mpambanaji. Na Songwe pale kulikuwa na vurugu vurugu pale Tunduma pale, ameshapatuliza vizuri. Yaani yeye ni kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba Songwe inakwenda vizuri. Kwa kweli tumpigie makofi mengi sana ndugu yetu Daniel Chongolo. Na huyu anatokea huko kwa kwenu huko Njombe, si Makambako, mimi sijui. Lakini ni mtu ambaye anapambana sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana Makambako na wana Mbeya, wana Songwe tunashirikiana naye vizuri sana. Kwa kweli Mungu aendelee kumbariki. Lakini jambo lingine niwapongeze sana wanakwaya. Kwa kweli mmeimba vizuri sana. Mimi hapa nataka niinuke na mimi niweze kuona mambo yanavyokwenda, lakini bahati mbaya au nzuri basi kwaya ilikuwa imeisha muda, basi nitaikuja kuiona siku nyingine. Lakini la mwisho kabisa nimpongeze sana Baba Askofu Mwakihaba. Mimi na historia na huyu baba. Tumepambana na mambo mengi. Yeye anafahamu, sio la leo, sio la lini la lini, mpaka alipofika hapo. Mimi nilienda kuwa mgeni rasmi wakati wa kumweka kumketisha kwenye kiti cha uaskofu pale Tukuyu, Dayosisi ya Konde. Kwa kweli nilikwenda na tukafanya kazi ya ziada na leo hii yuko pale. Kwa kweli tumpigie makofi mengi sana Baba Askofu. Ndugu zangu, Baba Askofu Mwakihaba ni bonge la mtu. Yaani mtu sio ana mwili mkubwa kama wa kwangu, hapana. Yaani yeye ni mtu ambaye ana hekima, busara, utashi, lakini pia anasikiliza kila mtu. Na ndio maana hapa yupo na Baba Askofu Dayosisi ya ile ya kusini ya Makambako. Nadhani yuko hapa na yeye. Ya, yule pale. Tulikuwa naye pale tumeshika pampu. Kwa hiyo na mimi leo hii hapa naondoka na upako wa kutosha na mwenzangu Daniel Chongolo. Kwa kweli upako tumepata. Baba Askofu wote wawili tunawashukuruni sana. Sisi tumepata upako hapa. Lakini naamini na sisi tumebarikiwa. Uwepo hapa sisi maana yake ni kwamba tunaamini mambo ni mazuri. Sasa ndugu zangu, mimi siwezi kuongea. Mimi sio mwanasiasa, najifunza siasa. Sasa nikiendelea kuongea sana hapa na wakati kuna vidali vya kuku na nini bwana Dani nikaandaa, mambo yatakuwa sio mazuri sana. Na wakati watu sasa wanataka kupiga miswaki ile ya kuku. Mimi niwaambie jambo la mwisho. Mwekezaji huyu akitaka kujenga kituo kingine cha mafuta, tutakwenda kumfungulia. Na naamini na Baba Askofu naye ataungana na sisi, tutakwenda. Akitaka kwenda Songwe tutakwenda huko, kuna mimi utanialika ndugu yangu. Basi kwa kuwa Daniel Chongolo naye mstaarabu, kipenzi cha watu, mtulivu, mtu ambaye anasikiliza kila mtu. Najua na mimi atanisikiliza, nitaenda kule Songwe na mimi kushuhudia uzinduaji wa kituo kingine cha mafuta. Si ndivyo ndugu yangu Dani? Bahati nzuri Dani na Dani. Sasa nisema Dani tai nyekundu, ujue ndo jamaa huyo hapa yuko hapa. Bwana Dani ambaye Dani Kinyunyu. Kwa kweli jambo la mwisho kabisa ni waombe sana wadau wote na wafanyabiashara hasa wanaotumia vyombo vya moto kuja kuweka mafuta hapa. Hichi kituo huwezi kuibiwa kwa sababu pampu zimefanyaje, imepuliza upepo zimefanyaje. Hapa tayari kuna Yesu Kristo wa Nazareti na kila kitu kimekamilika. Mungu ameashiria uzima kwenye kituo hiki. Yesu yuko mbioni kuhakikisha kwamba hii kituo kinakuwa vizuri na tunaanzisha kituo kingine chini ya Bwana Daniel Kinyunyu. Wote tuseme haleluya! Haleluya! Asanteni sana. Mimi nimeachilia upako.
Mheshimiwa Homera oye! Ongeza vigelegele zaidi, shangilia kwa furaha zaidi.
Asifiwe, asifiwe sana. Awali ya yote, tunapenda kuwashukuru ndugu waalikwa wote kwa ujumla wenu. Mungu awabariki sana, tunawapenda, akazidishe pale mlipotoa, na sisi kazi kubwa tulionayo ni kuwaombea. Kazi hii ilikuwa ni ngumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefanikisha. Tunawapenda sana, lakini ndiyo tumewekeza hapa, tunaomba sapoti yenu. Mwenye gari, mwenye bajaji, wenye bodaboda, tunaomba sapoti yenu, na sisi kazi kubwa tutawaombeeni. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naungana na mke wangu Washukuru wana Makambako, wana Mbeya, Ileje, Tunduma, Mafinga, Iringa. Sisi tuliwaalika watu wengi, lakini mfano wake ni sababu ya mahusiano tunayoishi. Tuanze na watumishi kule. Watumishi, wazee wetu, majirani. Kwa kweli sisi tunasema hivi, zaidi ya asante, hakuna maneno mazuri zaidi ya hayo. Sisi tumefanya kazi na nyinyi na tutamaliza na nyinyi. Siku ya leo najua kana kwamba watu mmeumia, mmeteseka, mmepoteza muda, lakini haikuwa rahisi sana kusema watu mkate tamaa. Sisi tunawashukuru.
Tunapoomba. Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa milele, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao umewapa neema ya kuweza kuwa na maono ya kuweza kuanzisha kazi ya biashara mahali hapa. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, tunaisemesha ardhi ya mahali hapa ikapate kusikia, mbingu za mahali hapa zikapate kusikia, kuwapa kibali cha kuwepo mahali hapa, mbingu zikapate kutanda juu, na tujaliwe ni Mungu unayeongoza na kupigana. Tunaomba kila adui atakayeinuka juu yao, juu ya familia, juu ya mipango yao na kazi zao ambazo Mungu Mtakatifu leo hii tumezikabidhi mikononi mwako, ukapigane nao, kwa sababu watoto wako hawa lengo lao moja kubwa ni kukutumikia wewe. Kwa hiyo kama lengo lao moja kubwa ni kukutumikia wewe, basi ni watumishi wako kwa njia ya mali zao. Basi atakayeinuka kupigana nao atakuwa anapigana na wewe Mungu, kwa sababu una sehemu katika kazi yao na mahali hapa. Uwalinde, upigaji, watunze na kazi zao nyingine ambazo pia zimewezesha kufanikiwa na kupatikana kwa kituo hiki, tunaziweka mikononi mwako, na kila anayesimama kinyume na kazi hizo, Mungu Mtakatifu, ukakutane naye na ushughulike naye, kwa sababu anaipinga kazi yako inayofanya kazi ya maendeleo kwa ajili ya familia, lakini kwa ajili ya jamii na kanisa lako. Mtakatifu Mungu wetu, walinde na uwahakikishie hatari zote, magonjwa, ajali zote tunazikataa juu ya maisha yao, juu ya familia zao, ili Mungu Mtakatifu waendelee kukutukuza wewe kwa ajili ya uweza na mamlaka zako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, amen. Tuombe sala ya Bwana tunapoendelea kuombea hawa, tunyoshe mikono kwao. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Wachungaji, sogeni wazunguke tunapowapa baraka ya Haruni. Wachungaji wazunguke tunapowapa baraka ya Haruni. Wazunguke, barikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Gari ya kwanza tutakayoanza kuzindua kituo chetu, tuanze na gari ya maaskofu wote wawili, gari zote mbili. Alafu utafuata gari ya mkuu wa mkoa. Nafikiri uzinduzi utakuwa umekamilika. Mkuu wa mkoa wa Msamani, mkuu wa mkoa wa Mbeya pamoja na mkuu wa mkoa wa Songwe, kwa sababu wote wapo wawili wawili. Asante.
Jamani, makofi kwa mkurugenzi. Kwa maneno haya si jambo dogo, na mimi ni waombe viongozi, tunaomba gari ya maaskofu, madereva.
Ajili ya kuanza rasmi kwa shughuli za kituo hiki cha mafuta tangu leo tarehe 26 Septemba katika mwaka wa Bwana wa 2024. Amen.
Sasa kitabu.
Bodaboda oye! Kinyunyu Energy oye! Subiri, subiri jamani, subiri. Sauti mshikilie huu mkiwa tu mtoe.
Gaomini Creation.
Creation Sound.
Gaomini Creation.
Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited, popote tunakufikia.